ASEC Mimosas anakwenda kukutana na timu ya aina gani hii leo? Tuko hapa kuzungumza na washabiki wa Simba, yeye atueleze namna ambavyo wanakiamini kikosi chake kwa asilimia ngapi, lakini pira gani linakwenda kutokea hapa Benjamin Mkapa. Kumbuka hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika, mnyama Simba akimkaribisha ASEC Mimosas ya kule nchini Ivory Coast, mchezo wao kwanza kwenye hatua ya makundi. Rekodi zinajirudisha nyuma kwamba tayari walishai kukutana hapa Benjamin Mkapa, mnyama Simba akimburuza goli 3-1, goli bora likapatikana hapa la Pape Ousmane Sakho. Safari hii nini kinakwenda kutokea hapa? Karibu Hassan, vipi?
Safi bana, mambo poa, mambo shega, tuko fresh.
Bwana Simba, tuambieni kile ambacho mnakwenda kukifanya hii leo kwenye mchezo wenu wa kwanza hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika.
Sisi tunachokwenda kukifanya leo, shida yetu ni pointi 3. Sababu hatua ya makundi lazima kwanza uchukue pointi 3 nyumbani. Na sisi tumejiandaa kwa hilo, na hilo ndio kawaida yetu kwa Mkapa, huwa hatoki mtu. Yaani piga ua garagaza, tunahitaji pointi 3.
Ni mchezo wa namna gani ukitazama morali yenu, lakini pia timu kama ASEC Mimosas namna ambavyo kikosi chao kinaonekana?
Mchezo ni mgumu sababu wale wanatuelewa vizuri. Na tushacheza nao hapa tukawafunga goli 3. Utakuwa mchezo sio wa kirahisi rahisi, lakini sisi kama Simba tumejipanga kuwafunga tena. Maana tutawafunga tena. Tutawafunga tena. Hilo halina ubishi. Tutawafunga tena tena vizuri tu, tena kwa goli nyingi.
Goli nyingi.
Tutawafunga kwa goli nyingi.
Mchezo ambao mnaingia kwa tahadhari sana dhidi ya ASEC.
Vibaya mno. Kwanza tunaingia kwa tahadhari. Alafu pili tunataka kuwafurahisha washabiki wetu. Sababu tumeshapotea. Washabiki wetu hawana furaha toka yaliyotokea kwenye ligi. Lakini wachezaji hilo wanalitambua kwamba kurudisha tena furaha washabiki wa Simba. Na sisi tutalipokea. Tukiwafunga wale tunarudisha morali yetu kama zamani. Kwenye ligi kuu na kwenye mashindano makubwa kama haya, sisi tunakuaga tofauti kabisa.
Ile taswira ya mnyama Simba utofauti wake akiwa Benjamin Mkapa kwenye michuano ya kimataifa ile hatoki mtu, unaiona ikirejea hii leo?
Na inarejea tena kwa upendo mkubwa na kwa spidi kubwa na kwa imani kubwa. Sababu sisi tukicheza kwenye ligi kuu na tukicheza mashindano ya kimataifa, yani tunakuaga wanyama vibaya mno. Yaani tunakuaga mbogo. Hatushikiki wala tukamatiki.
Nageuka mbogo.
Vibaya mno, hatushikiki wala tukamatiki.
Kila anayekuja mbele mnaye.
Anachukua zake za kutosha. Yaani sisi tuna kawaida yetu mmoja, yaani bora tufungwe fungwe huku mwanzoni mwanzoni, lakini huko tunakokwenda tukakutana na hawa ambao wote tunajua mpira, huwa tunacheza mpira mmoja wa hatari sana. Na hicho ndio kinachotokea leo.
Performance ya baadhi ya nyota ambao walitoka ASEC Mimosas kama wakina Stefano, wakina Aubin Kramo, mmoja wa nyota wazuri sana, ndio wachezaji wao wanakuja kucheza hapa. Pengine unaona ile ladha ya vipaji vya timu zote mbili zikutana na kutoa burudani nzuri leo hii.
Kwanza wale kwanza wana academy ya wachezaji ambao wanatoa vipaji chini kupeleka kwa timu yao kubwa. Sio wa kuwabeza, yani wale wana ladha ya mpira. Kwa hiyo kama wao wana ladha mpira wanakutana na ladha, sisi ya Tanzania nao tuna ladha ya mpira. Mpira wao wanaopiga wao na sisi tunapiga huo huo. Kwa hiyo yani ni ladha zitafanana, lakini sisi tunawafunga.
Mtakao wafunga ASEC Mimosas, unaamini mnakwenda kufunga kwa goli ngapi?
Kuanzia goli 2 kwenda mbele. Yaani shida ni kuchukua point 3. Yaani chukua chako mapema kwenye mashindano haya nyumbani kwako, chukua chako mapema.
Unataka mchukue chenu mapema.
Tunachukua chetu mapema. Tukienda huko tarehe 2 tukachukue tena cha kwetu. Maana kila mtu anachukua chake nyumbani. Kila mtu anachukua chake nyumbani kwake. Sababu tunacheza leo lazima tuchukue cha kwetu mapema. Tukienda huko tarehe 2 tutakwenda kujua huko huko kama tutachukua, kama tutarudi na point 3, kama tutafanyaje, lakini kwanza tuanze na hichi. Cha kwanza anza nacho.
Sawa, mmemtambulisha jana kocha Benchika, kocha ambaye aliipa ubingwa wa Confederation USM Alger. Kwenu ni kocha wa namna gani na mmempokeaje mwalimu huyu?
Tumempokea vizuri, ni kocha mzuri, kwanza anaijua. Yaani mpira wake anaofundisha unaendana na falsafa ya Simba. Wa spidi, pasi nyingi na ana uwezo wa kubadilisha mpira, kuangalia timu pinzani anabadilisha vipi. Sababu ni kocha ambaye tulikuwa tunamtafuta ndani na falsafa ya Simba. Yule anaweza, sababu ana uwezo wa kusoma timu pinzani dakika 45 afu akabadilisha mpira hapo hapo. Baadaye akajua huyu nicheze naye vipi, huyu nicheze naye vipi. Kwa hiyo ni kocha mzuri na tunawapongeza viongozi wetu wametuletea kocha anaifahamu falsafa ya Simba Sports Club.
Kwa hiyo nyie mnaamini kwamba huyu anakwenda kutatua matatizo yote yaliyokuwepo Simba na mpira mwingi unakwenda kupigwa
Tena mpira mwingi mkubwa sana unaenda kupigwa, mpira ambao tulikuwa tunautaka, sio mpira ule wa kupoa poa unakimbia kama unakimbiza ndezi bwana. Hapana, huyu tuloletewa ndo anaifahamu vibaya mno na falsafa yake anaijua.
Simba. Sawa, jana mtani mmeona mpira alopiga kule Algeria.
Mtani tumemuona, tulichokikuta sisi naye kakipata kule.
Nyie mlipata kitu gani?
Make kama tulikuwa tumefungwa 5-0, mimi nikafikiri wale hawatafungwa, lakini kumbe nao wamekula chuma 3-0. Yaani kule kakutana na Mpemba, tarehe 2 anakutana na Mwarabu.
Nje ntiti?
Ndani mtiti. Ni hatari, ndio tunajua kwamba kumbe mashindano haya sio yale mashindano ambayo ya kusema kwamba mimi huyu leo lazima nikamfunge.
Acha basi.
Hapana. Haya yani wewe ukifika ujue kabisa, ukishafika mashindano hayo ujue kabisa kuna balaa. Sababu wenzetu wasifikiri fikiri tu kama hizi mechi ni za kitoto. Yaani wasifikirie, Mako alikuwa anapiga kelele, mashindano ya nani ya Super League mmetoa suluhu, mmekwenda kutoa kule, mmeingia bila kufungwa. Sasa wao wameingia washakula chuma tatu.
Wao wasema Ahali wanamudu na wana kazi naye hapa.
Ndio maana nimekuambia umekutana na Mpemba tarehe 2 wanakutana na Mwarabu.
Kwa Mwarabu naye ni mgumu.
Sasa wachanganye. Mwarabu na Mpemba nani mgumu?
Kwa wenyewe kiufupi mmefurahi.
Sasa kwa nini tusifurahi?
Kinachowafurahisha ni nini wakati ni taifa hili?
Sisi tumefurahi, achana na habari ya kimataifa. Wao walikuwa wametufunga sisi, wakajua hawatafungwa. Kila mtu na mbabe wake jue.
Kwa hiyo mbaba wake ni nani?
Kaenda kukutana na Mpemba huko hatari.
Kwa hiyo mlimshindwa.
Sisi tumemshindwa, lakini kaenda kukutana tumemshindwa akatupiga chuma 5.
Mnakiri Yanga mmemshinda.
Kumbe sisi tukajua kwamba Yanga ubabe ataenda kuendeleza na huko, sababu hapa tunajuana. Kaenda kula chuma 3 tena kautafuta kwa tochi. Bila kurudi nyuma alikuwa anakula chuma 6.
Acha utani basi. Lakini mpira si wamechezewa Waarabu.
Na wamshukuru golikipa wao Metacha Mnata kalalalala sana, mara misuli inamuuma. Mpaka wachezaji wenzao walikuwa wanamcheka jukwani. Hujaangalia mpira?
Sijaona.
Kama Metacha alikuwa anachekwa na golikipa mwenzie kule jukwani. Sisi tulikuwa tunafuatilia. Yaani sisi watu wa Simba, wanachama wa Simba wote tulikuwa tunafuatilia Yanga afungwe.
Hicho ndicho mlikuwa mnakitaka nyie.
Sana tena tumelala usingizi mzuri, burudani kabisa sana.
Kufungwa kwa Yanga nyie mmelala usingizi mzuri.
Tena hapa nitakiwa nifike hapa saa 12, imefika saa 1. Usingizi ulivyokuwa mzuri.
Sani.
Ndio.
Michuano ya kimataifa tutakao tusapotiane.
Tena tutarudi hapa tena hata hiyo tarehe 2 sisi ndo tutawajazia uwanja hapa.
Mnawajazia wao kumshangilia Yanga.
Na tunawajazia uwanja hapa sasa, tutajua kama tunamshangilia Yanga tutamshangilia Mwarabu.
Mwarabu.
Tutajua sisi wengine tutavaa paka kanzu hapa.
Kwa ajili tu.
Kanzu tutavaa sasa, watajua kama sisi Waarabu au Simba.
Kwani vita inaisha lini?
Haiwezi kuisha mpaka Yesu arudi hapa.
Chanzo ni goli 5. 5 nyingi.
Hatari, 5 nyingi zinauma. Vibaya.
Mpaka leo bado mnazisikia.
Na wametuandikia mpaka mabango. Sasa waandike na mabango ya goli 3. Tunahitaji nao waandike na mabango ya goli 3. Sababu ile sinaenda kihistoria. Wametupiga goli.
Wao wamesema kwa sababu ni mtani lazima tumwekee mabango.
Na yule aliocheza naye si wako kundi moja.
Yule sio mtani wao.
Sasa huyu tuko naye kundi moja, naye tuweke bango la magoli 3, wametufunga, tuko naye kundi moja.
Mko tayari kumsaidia Belouizdad kuweka bango?
Tuko tayari tena, waje na vya kuchimbua, sisi tutachimika.
Shukrani sana.
Haya, asante.